Ninakusalimu mpenzi msikilizaji wa Iyamba Lyetú TV pote pale ulipo. Matumaini yangu makubwa ni kwamba wewe ni mzima wa afya. Ninakualika mara nyingine tena katika makala ya Info Minute kutoka hapa studio zetu za Iyamba Lyetú TV. Naitwa Thompson Unjibata Ngololia, mwana mfalme wa kizazi cha nne chenye tukufu tele. Ungana nasi katika makala haya. Ni kuomba usubscribe channel ya kwetu, eme page na share link kwa watu wengine. Leo katika Info Minute nataka kukuletea taarifa kutoka mji wa Baraka. Kutoka Baraka hadi Uvira kuna kuwepo kamba nyingi ambazo ziko barabarani za wazalendo na hivyo zimeenda kuleta gumzo katika eneo hilo. Na hata hivyo hali ya usalama katika jiji la Baraka inakuwa inatishia, kama vile ripoti tulizozipata hapa kutoka kwa viongozi mbalimbali wa kiserikali. Tumempandisha jukwaani hapa kiongozi wa wazalendo katika eneo hilo, Bwana Zela Mbuma. Wazalendo kufuatana na kile kilichotangazwa na serikali wanaongozwa na Jenerali Padiri na akawa ameweka tawi zake, naye Kanali Mayele akiongoza tarafa tatu na tarafa la Fizi likawa limepewa Bwana Zelambuma. Tuko naye hapa Zelambuma. Habari za kwako Bwana Zelambuma? Unanipata kwa hali faswa muda wakati kama huu?
Hapa ni salama ndugu msemaji, hapa ni salama kabisa.
Watazamaji na wasikilizaji wa Iyamba Lyetú TV watamani kujua majina yako yote kwa ndani.
Mimi naitwa kwa jina la Milenge Ishibonane Safari Zelambuma.
Naam. Muda mfupi uliopita umetuarifu kwamba kuna hali isiyokuwa nzuri katika mji wa Baraka. Nini ambacho hakiendi vizuri?
Sawa sawa ndugu msemaji, hapo nitafafanusha habari za ukosefu wa salama ndani ya teritwari ya Fizi, kwani hata sisi wala hata mimi hapa nimeanza jisikia haya sana, kwani tuna jeshi la serikali linaloitwa kama FARDC na sisi ambao tunajiita wazalendo, watoto wenye kutetelea nchi na mali ya nchi na wananchi. Kwa mara ya kwanza nitaenda lomba kwanza shukurani kwa FARDC, kwani wanakuwa na uvumilivu na busara mingi ya kuishi na makundi yenye kushika silaha ndani ya teritwari ya Fizi, ndani ya sekteri ya Tanganyika, sekteri ya Mtambala na Nganja na Lulenge na Itombwe. Nimewashukuru sana FARDC kwani wanalinda hekima na busara sana kupitia vitendo ambavyo havifurahishe raia na wapita njia wala vile wa montare, wa shofere, wapita njia kwa kifupi, kuhusu vitendo mbalimbali vinavyosababisha usalama ndani ya njia na ndani ya mji wa Baraka.
Na vitendo hivyo vinasababishwa na wanani?
Sawa sawa, yani hapo nilipenda kwenda kugusia sana. Sisi wazalendo tunakuwa mu vikundi mingi sana vinavyoshika silaha vyenye vinajulikana viongozi wao na vyenye havijulikane viongozi wao, na kinayosababisha sana ni ukosefu wa kutujua maakse. Akse fulani inaongozwa na mtu fulani, sekteri fulani inaongozwa na mtu fulani, sekteri fulani ni kiongozi fulani ambao anaiongoza, na hiyo ndio inasababisha usalama ya raia ukosa usalama ndani ya barabara na ndani ya mji wa Baraka wala ndani ya hizo sekteri ambazo nilienda zitaja pale, kama vile msekteri ya Tanganyika, kamba za wazalendo ziko mingi, hamuna kamba ya FARDC, ni kamba za wazalendo tu. Unapita 1 kilometre 2 kilometre unakuta lukamba na utakuta ni ya komando mmoja tu. Ana unapita ingine mbili tatu unakuta ingine lukamba ni ya komando mmoja tu. Kwa hiyo hizo kamba zingekufa, tuangalie kama population itapumua, na kama kunaweza kuwa kamba ya wazalendo kila sekteri wala kila axe ambayo yenye napangiliwa wale ba seigneur de guerre wenye kuwa na makundi ya wenye kushika silaha ambao wanajiita wazalendo. Ingekuwa ya muhimu mkila sekteri mukuwe lukamba moja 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 ya kusaidia wazalendo kwa kupata sabuni, kwa kuangalia jinsi rade itapangilia mipango yake, kwani wenye wanasababisha usalama wa wamontare na wapita njia ndani za barabara ni wazalendo. Hiyo sio pamoja inatupatisha haya sana. Tulishika silaha juu ya kutetelea raia na mali ya raia, lakini kwa leo wenye wanaonekana sasa wenye kukosesha usalama ndani ya teritoria ya Fizi ni sisi wazalendo.
Lakini siku chache zilizopita FARDC walikuwa na kamba katika maeneo hayo na hapakuwepo malalamiko mengi kama mnavyolalama kwa sasa. Kuna taarifa kwamba katika eneo la Kopela pale walikuwepo wana mura, walikuwa wanafikia hata kupiga waendesha pikipiki bakora viboko katika eneo la Luanga vivyo hivyo. Ha? Kwa nini sasa nyinyi kama vile wazalendo mmeanza kutamka hilo na kamba ni za kwenu nyinyi wazalendo? Nini ambacho hakiendi kati yenu?
Ndio hiyo ambayo mimi naenda kuyaongea pale, ni makundi kuwa mingi na kukosa msimamo wala kukosa ile maakse, manake kenye kinasababisha ni ukosefu wa ile maakse. Majeshi ya wazalendo hawajulikane kabisa, huyu anaongozwa na nani na hii axe inaongoza nani. Huku unakuta msektere moya muko kama vikundi tatu, unasikia muko kikundi ya FPDC, unakuta muko kikundi ya CNPSC, unakuta muko kikundi ya FPL, unakuta muko kikundi ya FABB, na kila mtu anakuwa anajipiga kukifua kusema ni mimi mwenye eneo, ni mimi mwenye eneo, na ni hiyo inasababisha usalama.
Tunampoteza kidogo network ndio hivyo, lakini yatarejea mpenzi msikilizaji. Kiongozi unanipata? Kiongozi Zelambuma? Kiongozi Zelambuma upo hewani, unanisikiliza? Hali ya mawasiliano inakuwa inasuasua. Unamfuata kiongozi Zelambuma anavyosema kuhusu kamba za wazalendo zilivyo nyingi na zinakuwa zinasumbua waendesha pikipiki, wasafiri wa eneo hilo kwa mujibu wake kama anavyosema hapo. Na kutokana na hilo anapendekeza kwamba kamba hizo zingesitishwa. Sijui upande wako mpenzi msikilizaji unalionaje hili? Tumezungumza na baadhi ya viongozi wengine wa wazalendo wakasema kwamba ni ruksa walioipewa na serikali kwamba waangalie jinsi ya kukizi mahitaji. Tunapokea tena Zelambuma hapa, naona network ni kama imerudia. Kiongozi Zelambuma, unanipata vizuri? Nilikuwa nimekupoteza kutokana na hali ya hewa. Unanisikiliza kiongozi Zelambuma? Kiongozi Zelambuma, unanipata? Bado tunamtafuta Zelambuma, bado tunamtafuta Zelambuma. Kiongozi Zelambuma, upo hewani? Naam. Kiongozi bado hajaingia, lakini muda wowote tu tutakuwa naye, maana hatujamaliza mazungumzo. Ni yeye ametuomba kuzungumza, akasema kwamba kuna vitu ambavyo vinamkera na vinakera wananchi baada ya ripoti alizozipewa kwamba waendesha pikipiki wanasumbuliwa sana kutoka Uvira, kutoka Baraka kwenda Uvira, na ndio kwa maana tumemwalika kiongozi Zelambuma. Kiongozi Zelambuma naona amesharejea tayari hewani hapa. Kiongozi, unanipata hapa?
Kufuata tayari 5 kwa 5 kabisa, japokuwa ni connection tu ambayo ina yumba yumba.
Ulikuwa umeishia kwenye mkato pale, ulikuwa hujafika kwenye nukta. Unaweza kuendelea?
Naweza kuendelea. Pendekezo yangu ni kusema wale wa viongozi wenye kuwa na vikundi kama vile FPDC, kama vile CNPSC, kama vile FABB, mungegabula maaxe, wangegabuliwa maaxe na jeshi letu la taifa, kwa kusema kwa kungoya mipango ya rade, Kila kikundi kikuwe na sekteri ambao kinaangalia kwa kulinda mipango ya guvernema, na ni hapo watajua kikundi gani ambacho kinaleta ukosefu wa usalama ndani ya teritoria ya Fizi. Lakini kwa kuikala vikundi vinakuwa vinachanganyika, huyu anafanya kitendo mubaya kusudi huyu apate tatizo ile, mpaka itasababisha hata sisi na FARDC kukorogana, hata sisi kwa sisi kuvurugana, inaweza kufikisha hata kupigana masasi sisi kwa sisi. Kwani leo mji wa Baraka mauaji ni mengi, lakini yameenda gunduliwa kama ni wazalendo wanafanya ile vitendo visio stahili vya kuua watu na kupenda kuvalisha wengine ile madosie kusema ni mtu fulani orke ni kikundi fulani. Kwa hiyo bangeangalia FARDC ingeangalia jinsi watapangilia kundi yake mu yake axe. Hiyo ndio nienda kupendekeza mbele ya serikali.
Wewe kama vile kiongozi wa RAD tarafani Fizi, ulipopata taarifa hizo, je, uliwaita watu wa CNPSC, FPDC, FPL, FABB, ulijaribu kuwaita kuzungumza nao, kuwapa mashauri kabla ya kupanda hewani kwenye vyombo vya habari? Zela Mbuma.
Mimi sina ile uwezo, mimi sina ile uwezo kabisa, hiyo naikatala kata kata. Wenye kuwa na ile uwezo ni kama vile commandant region, ni kama vile administrateur de territoire, ni kama vile commandant sous secteur, ni kama vile commandant regiment, kwani tunajua sisi watu wa RAD, sisi watu wa RAD ambao tunangoa mipango ya RAD, wale ambao wanatusimamia sisi, wenye wanatukomalia sisi ni FARDC. Sisi tuko sous ordre ya commandement ya FARDC, na wakati ndani ya eneo tunamoishi sisi magroupe arme wala wa seigneur de guerre wenye kuwa na mouvement politico militaire mbo, sisi hakuna kikundi inaweza ikakontrole ingine, wala hakuna kikundi inaweza kukomande ingine. Sisi wote tunakuwa hapa ni sous ordre ya mipango ya FARDC. Kwa hiyo mimi naweza kupanda tu kwenye kibuyu kwa kuonyesha hali yenye inaweza tuma sisi tuendelee na usalama nzuri ndani ya teritoria ya Fizi mu province ya Sud Kivu, kwa kuonyesha raia kama sisi tuko wazalendo, na ni hiyo nilipenda kuonyesha kwa siku ya leo.
Kiongozi Zela Mbuma, pengine nikumbushe wasikilizaji na watazamaji wa Iyamba Lyetú kwa namna tunavyokufahamu kuitwa Zela Mbuma, Mbuma yani risasi Zela maake subiri hapo. Ulikuwa maarufu na upo maarufu sana kwa kupiga risasi na bunduki kabisa. Lakini sasa kiongozi, vipi umesema kwamba kuna makundi ya wazalendo yanayofahamika na serikali na yasiyofahamika na serikali. Yanayofahamika ni makundi gani na yasiyofahamika ni makundi gani?
Sawa sawa, ni hiyo swala ambao unaniuliza nitayajibu. Mimi najua kama makundi yote ambazo ziko ndani ya Kongo, kuna makundi sawa vile M23, kuna makundi kama vile wa Ngumino, kuna makundi kama vile wa Androide, kuna sisi wa Majimaji. Na wakati RAD ilikuya huko, ile makundi ambayo iliwahi kujiingiza, tuko hapo tunangoja mipango ya RAD kusudi tukue reserve armee de defense ya nchi yetu ya Kongo. Na ni hapo nilienda kuonyesha kama wale ambao walisha jitosha mbele ya nini ya serikali, wale wanajulikana, na wale ambao wangali mpori, wenye wangali wanaenda wanatenda vitendo visio halali visiofurahisha jeshi la FARDC, nadhani ni wale hawajulikane ndani FARDC. Na sisi wote wenye kujiita wazalendo kama vile FPDC, kama vile CNPSC, kama vile FABB, kama vile FPL, na waza sisi wote tulishajulikana kama tuko reserve de defense congolaise.
Kwa hiyo kenye mimi naweza sema pale, siwezi sema ndani ya hizi grupe zenye mimi nataya hapa hakuna yenye inajulikana, zote zinajulikana, ila matendo
Matendo.
kama bere wala huyu ni mtu mwenye ameshikilia mipango ya serikali.
Okay. Lakini sasa kiongozi, kuna swala lingine umesema kwamba Baraka hakuna usalama mzuri unaosababishwa na makundi yenu ya wazalendo, na kuna taarifa zisizo nzuri huko za kwamba kuna wazalendo waliuana wao kwa wao. Vipi hili? Zelambuma, umenitoroka? Subiri kidogo. Network inakuwa inasuasua mpenzi mtazamaji, lakini huwa subiri tu, subiri, subiri, subiri. Tunazungumza na huyu kiongozi kabisa huyu, tunazungumza naye hapa Iyamba Lyetú TV, kituo pekee cha TV online kinachotangaza na kupeperusha matangazo katika lugha ya Kiswahili, kituo ambacho akiegamii upande wowote, upande huu au upande ule. Taarifa tunazitoa kama vile inavyopaswa, taarifa sahihi. Haya, asante sana. Uko nami Thompson Unjibata Ngabla William, mtoto wa mfalme wa kizazi chane chenye utukufu tele. Tony Kamba mbili yuko kwenye ufundi huko, Lucky Brother yuko katika chumba chetu cha usambazaji wa habari, ila pia Bitunza Rusia Bernadette kwenye kamera na huko jikoni akiwa anatengeneza nguvu tumbo ili tupate kukupeperushia taarifa sahihi. Nimejaribu tena kumtafuta hapa kiongozi Zelambuma, ni kama kweli kweli amenipotea. Network, mawasiliano ya Kongo ndo hivyo yalivyo. Utakuta mitandao ya Vodacom, mitandao ya Airtel iliyopo nchini Kongo ndiyo inayopatikana huko tulikoishi miaka rudi miaka nenda kusomea huko Tanzania, huko Afrika Mashariki. Huko mitandao iko vizuri, lakini Kongo shida kasheshe. Lipi lifanyike jameni? Lipi lifanyike ili kulinusuru hili taifa la Kongo? Kiongozi Zelambuma mpaka sasa bado network inakuwa inasuasua, ila mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Iyamba Lyetú TV, kama unavyofuata makala yetu ya Info Minute, nikukumbushe tena kwamba ikiwa hujajiabone, jiabone kushene yetu, laki, sambaza, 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 sambaza linki kwa watu wengine wasikie taarifa. Eme page. Eme page ni kuweka kidole gumba pale. Eme page utupatie support mtu wangu. Lakini kumbuka kwamba Remake, mradi wa kusaidia watoto mayatima, unaendelea huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mwana mfalme hapa anatokota kabisa nikinguruma hapa katika studio zetu za Uvira, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tuna studio Uvira, makao makuu ya Iyamba Lyetú TV. Tunakuwa na studio zetu huko Goma na tunakuwa tukitembea popote huko kwenye mashamba ya kivita. Pumzi yangu ilikuwa imeshakatika kwenye 4 minute kukosa karga zoke. Shida sana. Haya. Ila pia tunakuwa tunatengeneza studio nyingine huko Fizi Center, makao makuu ya tarafa la Fizi, na studio nyingine huko katika mji wa Bukavu. Ngoja tuendelee kumtafuta kiongozi hapa, maana tunakuwa naye na dakika 25 tulizompa, na kwa sasa zimebaki kama dakika ngapi? Tujaribu tena kumtafuta kiongozi Zelambuma, kwamba subiri hapo mtuto, subiri risasi. Tunajaribu kumtafuta hapa fundi wangu wa mitambo ananiambia kwamba ni kwamba muda wowote kiongozi anaweza kupatikana. Tunajaribu kusubiri. Ni kwamba kiongozi kwa kweli anakopatikana satellite ya Iyamba Lyetú TV inaonyesha kwamba maeneo anakopatikana kwa sasa network sio nzuri. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, tuishie hapo katika makala haya ya Info Minute. Tukutane tena hapo baadaye, mimi na wewe nikuletee mambo mengine mambo mengine manono kweli kweli. Kalunga wa Kalunga Felicia, asante sana.
Asante sana Maisara London, ila Emmanuel ukiwa uko Norvege unaendelea kutusikiliza. Watu wa Nyabibwe kule wanatusikiliza, wananiandikia hapa kwamba bwana mfalme tunakupata. Naona Maisara London ananiandikia hapa tunakupata vizuri. Kuna mtu mwingine hapa anasema kwamba nakupata nikiwa Kalemie. Bwana, mbona hujaandika jina lako? Kuna mtu mwingine ananiandikia hapa niko Rutshuru huku tunakupata vizuri. Watu wa Misisi wanasema kwamba tunakupata vizuri. Vizuri sana. Asante sana DSL Sarho Toussaint anasema ananipata kutoka Ishovu kwenye visanga huko visiwani huko. Mimi sina la ziada, nikutakia kila la heri mpenzi mtazamaji wa Iyamba Letu TV. Endelea kusikiliza matangazo yetu. Aha, na ikiwa una matangazo yote ya kibiashara leta hapa, tutakupeperushia. Ikiwa unahitaji na wewe kupita online.